Naam, kuna swala hapa anauliza, je, kuna tofauti baina ya mahari ya mjane na bikra au ni yale yale? Kwa hakika suala la mahari halikuja kutofautisha baina kwamba huyu mwanamke ni mjane, kwa maana thayyib. Thayyib ni mtu ambaye, mwanamke ambaye alikuwa ima ameolewa kaachwa au amefiwa na mumewe na mfano kama huo, na huyu ni bikra. Mahari anabakia ni mahari katika hali ya kwamba tuliposoma mwanzo kwamba mahari ni aiwa ambayo apewa huyu mwanamke kwa ajili ya akdi nikah, kwa ile ndoa. Kwa hivyo haitofautishi kwamba huyu mwanamke kishaolewa kaachwa, kwa mahari yake inakuwa kidogo nini, si second hand huyo, second hand yani kaolewa mara mbili mara tatu, third hand kurumbembe. Kwa hivyo toa chochote tu, mahari anabaki kile kile. Na huyu bikra itakuwaje bwana, mwanamke mtoto bikra bwana, unamtolesha mahari 100,000, huyu bikra bwana, laki milioni hizi bikra. Sasa hakuna tofauti yoyote katika hali hiyo. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.